Mtazamaji wangu, maisha nchini Kenya yanazidi kuwa magumu zaidi kila kukicha, aswa baada ya bidhaa muhimu kuanza kuongeza bei yake. Hii leo siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023, Wakenya jijini Nairobi wameweza kuamua sasa heri waweze kuandamana, kwani Rais William Samoei Ruto anawamaliza kila kona, kwani sio ushuru pekee anaendelea kuwanyoa. Wananchi wa kaunti yake Bwana Sakaja wameandamana jijini Nairobi upande wa Nairobi CBD baada ya Rais William Samoei Ruto kuongeza bei ya mikate nchini siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023, na hii ni baada ya kuongeza bei ya ushuru kwa upande wa sukari ambayo imeweza kuongeza hadi shilingi 200 kwa kilo moja pamoja na kuongeza ushuru wa mafuta nchini. Sasa mkate wa gramu 800 umeweza kuongeza kutoka shilingi 130 hadi shilingi 140. Mkate wa gramu 600 umeongeza kutoka shilingi 90 hadi shilingi 100. Mkate wa gramu 400 umetoka shilingi 60 hadi shilingi 70 hapa nchini. Maandamano hayo ya Wakenya jijini Nairobi upande wa CBD yanakuja kipindi ambapo hapa nchini mahindi ya unga yanazidi kupanda bei, kwani ile ambayo wanaita gorogoro moja imeweza kufika hadi shilingi 220 pala pamoja na ya kuweza kuichukua kusaga inafika shilingi 230 kama sijaweza kukosea. Wakenya wameweza kumwomba Rais William Samoei Ruto kuacha kuhangaisha, kwani ifikapo mwaka 2027 huenda nao wakamnyoa na kuweza kumwondoa mamlakani kisha kuweza kumweka Raila Odinga kinara wa Azimio.